Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu kunako studio za Data Sports. No bla bla, dakika 90 zimetamatika, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mwisho wa siku bwana, wametoshana nguvu ya suruhu ya kuto kufungana. Yanga sufuri, wenyeji wa mchezo, wageni pia wa mchezo Mamelodi kutoka Afrika Kusini hawakupata bao lolote. Tuko na chambuzi la dunia, chambuzi la CAF, Godlisten MURO ni miongoni mwa Watanzania wachache kweli kweli waliobahatika leo kuwepo kwenye studio za Azam kudiskasi na kuchambua vilivyo kweli kweli mchezo wenyewe wa Yanga na Mamelodi. Na baada ya mchezo kutamatika, Data Sport tunapata fursa ya kuzungumza naye mawili matatu, atuambie jinsi ambavyo Yanga wamecheza. Mitandaoni watu wanazungumza Yanga wamecheza kikubwa kweli kweli. No Pacome Zouzoua, no Khalid Aucho, no Kouassi Attohoula Yao, no problem. Ama kuna problem ambayo amepata kuonekana. Godlisten MURO atakwenda kutuambia kwa ukubwa zaidi. Godlisten MURO, kwanza uko vizuri?
E bwana Cisco Zanetti, wewe umesema chambuzi la CAF.
Ndio. La CAF.
Wewe naye ni host la vipindi vya kabla ya CAF na baada ya CAF.
Ndio.
So
Wewe ni chambuzi la CAF mwenye levo za dunia.
yeah.
Unaelewa vizuri eh?
E bwana, niko salama. Mambo vipi?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu silalamiki kaka.
Game umeenjoy kwanza?
Tumeenjoy vizuri kweli kweli. Ni game ambayo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema mbona game fulani hivi yani imepoa, lakini ukitumia akili nyingi unaona yes, hapa leo Mwalimu Gamondi ametuonyesha yeye ni kocha na ni kocha wa timu kubwa.
Naam. Yeah. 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 Very sure. Na nimeona hicho jana, nilipata nafasi ya kwenda uwanjani mechi ya Simba dhidi ya Ahli.
Ndio.
Nilitamani sana kuwaona Mamelodi live uwanjani, lakini majukumu ya kikazi.
Ndio. Ndio.
Lakini imekuwa ni one of the game, yaani sio tu moja ya mchezo, moja kati ya michezo bora ambayo nimewahi kuiona kwenye level ya Afrika.
Yes.
Si timu tu ya Tanzania against timu kubwa, lakini tu kwa mechi nyingi za CAF zilizochezwa kwa mbinu, kwa tactics za kiwango cha dunia. Cisco, nafikiri ni hii.
Yeah. Ndio, hivyo ndivyo Godlisten MURO ameanza kwa zile lasha lasha tunasema, yani ni manyunyu kabla ya mvua. Endelea kuwa nasi maana sisi bwana tunazungumza michezo tu. Lakini kabla hatujachimba kwenye kikosi cha Yanga kilichotoka sare na Mamelodi Sundowns, wacha nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya usafirishaji wa mizigo. Hapa nazungumza na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Wanapatikana Kariakoo, wasiliana nao ili uweze kusafirisha mizigo yako bwana kutoka China kuja Tanzania. Taarifa kubwa ni kwamba usalama wa mzigo wako uko mikononi mwao. Uharaka wa kufika mzigo wako pia uko mikononi mwao. Mzigo wako unaweza kusafiri ndani ya siku 4 mpaka siku 5 kutoka China kuja Tanzania. Ni kitu ambacho yani si rahisi, lakini kwa Jaba kimekuwa rahisi mno. Godlisten MURO bwana, nataka tuzungumze kwa hiki kikosi ambacho tumekiona.
Naam, Cisco. Yeah.
Ulikuwa miongoni mwa wachambuzi ambao wamepata bahati ya kuisimulia vizuri robo fainali ya Yanga toka miaka hiyo ya 90 na kitu huko mpaka leo hii.
Yes. Kabisa.
Nataka tuambie jinsi ambavyo Yanga wamecheza, hii sare kwao inaleta taswira gani, lakini utuambie no Pacome, no Aucho, no Kouassi Attohoula Yao.
Yeah.
Vipi, kuna no problem ama kuna problem imejitokeza?
Yes, na bahati nzuri kwenye picha za mazoezi ya siku moja ama mbili za mwisho walionekana kwenye viwanja vya mazoezi, lakini yao by the way ilikuwa ngumu kwa sababu hata aina ya viatu waliokuwa na train navyo havikuwa vinamuonyesha ni player ambao anakwenda kwenye competitive mechi ya ndani ya timu, ile mechi ya ndani ya mazoezi.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni obvious Yao Kouassi ingekuwa vigumu sana kuanza.
Okay.
Na hata nyepesi nyepesi ambazo nilikuwa nikizipata kutoka kwa baadhi ya watu wa ndani wa club, baadhi walikuwa wanasema kwenye uwanja wa mazoezi Yao alikuwa ana I mean Dickson Job alikuwa anatrainiwa sana kucheza katika fullback ya kulia, na tumekiona hicho katika siku hii ya leo. So far eneo la Aucho ni eneo ambalo lilikuwa laumiza vichwa sana, wakikumbuka kukosa ubingwa wa shirikisho msimu uliopita, mechi zote mbili za fainali ya 2-1 hapa nyumbani Yanga akipoteza na 1-0 akishinda kule Algeria, alikosekana Aucho, na inasemekana miongoni mwa mapengo ambayo yalipelekea Young Africans kutovaa medali ya dhahabu wakavaa ya silver ni pamoja na kukosekana kwa Aucho.
Yeah. Yeah.
Lakini zaidi sana ni injini ya timu, mabao matatu na assist moja, Pacome Zouzoua ambaye Ilionekana angeweza walau akacheza kutokana na ile injury aliyopata kutoka mechi ya Azam waliopoteza 2-1, lakini kwa soka la kisasa mwalimu anatazama sana ripoti ya tabibu, anatazama sana kila kitengo kinatoa ripoti yenye ufanisi wa 100%.
Zouzoua, yes. Yeah. Okay.
Akishakwambia tu daktari kwamba kwa work rate yako ambavyo unakuwa nao uwanjani, ule utendaji kazi wako wa 100%, kwa injury hii unaweza usivuke 70%. Kwa mwalimu hutapata ufanisi wa mchezaji huyu. Kwa mwalimu ambaye ni professional wa kiwango cha Miguel Angel Gamondi, ilikuwa ni obvious, ni bora niende na mchezaji ambaye yuko fine, atanipa level ndogo ya 50% kuliko kwenda na anayenipa 80% lakini hayuko fit. Kwa hiyo mwalimu, cha kwanza cha kumpongeza Gamondi ni kuwa mweledi na kuishi kwenye professionalism.
Hayuko fit, okay.
Yaani Sisco, yes, tunamtegemea sana, anatupaga 90%, lakini kumriski kwa kuchoma sindano ya ganzi ili tumpate leo atupe 90 alafu michezo 10 15 ijayo tumkose, ipi bora?
Yeah.
Ni bora nikukose leo nikupate kwenye michezo mingi ijayo.
Yeah.
So far hicho ni kitu ambacho kwangu mimi nimefurahia kuona kwa timu za Kitanzania ambazo Sisco, mimi na wewe ni mashahidi kwamba miaka kadhaa iliyopita, hata 6 7 iliyopita, kuna players ilikuwa inafika time inabidi achomwe sindano ya ganzi, afungwe vitu ili mradi tu awepo uwanjani kwa umuhimu wake.
Ndio.
Lakini ukiona mnafikia stage ya wachezaji nguli kwenye timu, mchezaji ambaye alikuwa anafuatia kwa tackling kwa Afrika michuano ya CAF ni Yao Kouassi baada ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Yeah.
Mchezaji ambaye alikuwa anafuatia kwa magoli baada ya Karamoko William Sankara ni Pacome Zouzoua.
Yes.
Mchezaji ambaye alikuwa amefanya passing bora kwenye eneo lake kwa ufanisi, kwa maana accuracy, Khalid Aucho, wote wanakosekana kwenye mchezo na timu ina manage kuishi kwenye mpango kazi wa mwalimu. Kwangu mimi Sisco na hesabu kama ni mafanikio ya kimbinu, kwa maana tactical success. Hicho ni kitu ambacho kwangu mimi nilikitazama hivyo. Lakini ukirudi sasa kwenye mchezo wenyewe bwana Sisco, Mamelodi unaona ni powerhouse, au sio bwana?
Okay. Yes.
Lazima useme ni miongoni mwa powerhouse ya mpira wa Afrika, hasa ukitaja soka la kusini mwa jangwa la Sahara. Mazembe ndio hiyo inajaribu kurejesha ufalme wake.
Yeah.
Hawa wengine ukimtoa Simba na Young Africans ambao wameendelea kuwa katika taswira ya CAF, Young Africans finali ya shirikisho last season na msimu huu kota, same apply to Simba, lakini taswira kuu inayoonekana kusini mwa jangwa la Sahara kwenye ngazi ya club ni Mamelodi Sundowns.
Okay.
Na kwa ukubwa wa timu kama hiyo Sisco, hutategemea kuona mapishano yakiwa makubwa, mnapishana kwa kiwango kikubwa. Mechi imeisha, Young Africans alikuwa amepiga pasi 184.
Yeah.
In short ni kwamba kwa takwimu rahisi za bila kutaja accurate number ama specific number, utasema hakufikisha pasi 200. Na Mamelodi Sundowns alipiga pasi zaidi ya 450. You can imagine ni zaidi ya nusu. Yaani Mamelodi Sundowns wamepiga pasi mara mbili ya walizopiga Young Africans.
Young Africa, yes.
Lakini unajiuliza kwa nini mechi imeisha sare? Ni kwa sababu passes tunazitazama zimepigwa eneo lipi? Kitu hicho alikizungumza Gamondi hata baada ya mchezo kwenye mahojiano na waandishi wa habari, akazungumza yes, wanaweza kuwa wamepiga pasi zaidi ya 400, lakini unaweza ukakuta zaidi ya pasi 300 zilipigwa kwenye hafu yao, kwenye zoni yao.
Mwandishi wa habari, yeah.
Ikawa maana yake mpango wenu wa kuwazuia wale wasicross kwenye corridors za katikati ya uwanja ukawa ulifanikiwa, kwa sababu ilibidi Young Africans acheze na Mkude kama kiungo wa chini, wakati Maxi pamoja na Mudathiri wawe juu yake kama double number 8, Azizi awe number 10, alafu uwe na washambuliaji wawili Mzize na Msonda.
Yeah.
Na ni kweli ndio walivyoanza. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza 442 Diamond. Nafikiri kwenye segment zilizopita nilizungumza kwenye mchezo wa Simba na Ahly the way itakavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Young Africans ilikuwa hivyo. Lakini nikawa natamani kuona nini watakifanya Mudathiri na Max, huku wakijua kwamba energy ya Mkude ya miaka 5 iliyopita sio ya sasa.
Yes.
Nguvu yake ya kukimbia distance ndefu uwanjani wa miaka 5 iliyopita sio ya sasa.
Sio ya sasa, yeah.
Passing ability yake inaweza kuwa imepungua kulingana na pia age inakwenda, japokuwa fitness inatengenezwa kwenye viwanja vya mazoezi.
Very sure.
Kwa hiyo lengo la kitu ambacho nitakapokiona kwenye build up hivi wakati tunaanza kuchambua mchezo, nitarajia kuona kwa maana Mudathiri Yahya pamoja na Maxi ambao ndio walikuwa viungo wameanza pamoja na Mkude wakiwa wana distance ndogo Karibia na Mkude.
Maxim pia, yeah.
Yaani wakiwa wanamcompliment, wanakuja kuziba mianya mingi ambayo Mkude ingemsababisha awe exposed, awe wazi, aonekane kiurahisi.
Yeah.
Na hicho kitu wamekifanya kwa kiwango cha juu. Na niseme wazi tu, kuna watu wanaweza kaa hawajaelewa shughuli aliyokuwa anaifanya Max Nzengeli leo.
Yeah.
Lakini by the way, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ufanisi mkubwa kwenye mchezo wa leo. Kwa sababu mchezo huu ulikuwa una ugumu kwa Young Africans kuifungua Mamelodi kwa passing. Unajua unaweza ukaifungua timu pinzani kwa passes, 1 2, mnafunguka, mnaondoka. Ama akawa mtu mmoja, wawili, watatu wenye uwezo wa kukokota, kwa maana ball carriers. Sasa Maxi kuna safari ambayo ilikuwa inabidi azifanye kwa kukokota mpira distance ndefu ili kuvuka mstari baada ya mstari, ambao alifanya kwa uweledi wa hali ya juu.
Yeah.
Lakini aliyekuwa na siku yake sasa ambao mliandaa vizuri mkiwa na Katalambula na Nuru Odo na Brian, mkaandaa kile kisimu kutoka Kizimkazi, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yes.
Nafikiri ameitendea haki siku yake kwa sababu ulihitaji tanki la Mudathiri, yani ulilihitaji kwa kiwango cha juu.
Yes.
Ndio maana Young Africans inasumbua timu nyingi msimu huu. Imagine huna Pacome afu Mudathiri anakupa tanki la mafuta lilokuwa limejaa gesi kiasi kile. Unapokuwa na Pacome ndio maana timu pinzani zina suffocate, zinasafa kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo unamuona Mudathiri kwa kiwango cha umbali ambao alitakiwa akimbie, kiukweli sijampata mtaalamu wao wa kusoma zile GPS zinazofungwa hapa chini anionyeshe walau kwa kiasi gani huu bwana atakuwa alicover distance. Ninachoamini Sisco huenda amekimbia zaidi ya kilomita 12. Wewe ni mwendeshaji wa vyombo vya moto, kuanzia magari pamoja na pikipiki, madude yako yale ya Jumapili kukiwa hamna foleni unaenda kuzurura.
Yeah. Piki piki pia. Yeah.
Kilomita 12 ni nyingi sana.
Very sure.
Unaweza ukaelewa. Kwa hiyo ninaamini atakuwa amefanya hivyo kwa sababu ilimbidi afanye kazi ya kumpresi sana Marcelo Allende Bravo, midfielder kutoka Santiago, Chile.
Yeah.
Ilibidi ampresi Teboho Mokoena, miongoni mwa midfielders bora. Mechi yao dhidi ya Morocco alifunga bao la foul, South Africa dhidi ya Morocco.
Yeah.
Ilibidi afanye kazi kubwa sana ya kumpresi. Kipindi cha kwanza alikuwa Bongani Zungu akapata majeraha. Bongani Zungu aliyocheza Rangers ya Scotland akiwa chini ya kocha Steven Gerrard.
Ndio.
Baadaye anaingia Aubrey Modiba kuchukua nafasi ya Bongani Zungu. Bado Mudathiri alitakiwa awe ana charge kwa sababu ndo alikuwa mchezaji pekee ambaye Mamelodi walikuwa wanatoka na mpira wao nyuma, wanapiga zile pasi za kudelay, time delaying passes, time za kupoozesha na kupoteza muda ili mtoke mwafate. Mudathiri ndo alikuwa anatoka kama chambo, ni kama vile Mkude anamwambia haya, toka nenda kacharge. Sasa zile Sisco, kama kweli umefanya research ama wewe ulishacheza mpira, kuna mazoezi mwalimu anakieni koni zile.
Yeah.
Leo utakimbia, nenda pale rudi, nenda koni inayofuata rudi, nenda ya mita 15 rudi, ya mita 20 rudi. Alikuwa anafanya mazoezi sana ya koni.
Ndio.
Sasa yale yatakuhitaji uwe na tanki kweli kweli na uwe umewekeza kwenye fitness. Alifanya kwa kiwango cha juu.
Okay.
Lakini kama Mudathiri na tunaongelea Mkude walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kucharge, kuweza kutoa pressure kwa viungo wa Mamelodi wasicheze kwa uhuru. Unamwongelea nani ambao alikuwa anafanya kazi nyingine? Sasa timu ikishaupata mpira imeshaupora inayo, ndo unamuona Max sasa katika shughuli zake.
Mpia Nzengeli, yeah.
Aziz Ki nafikiri alitarajiwa kwenye eneo la creation, eneo la kutengeneza zaidi mashambulizi na kutengeneza matokeo.
Yes.
Amefanya kwa kiwango bora sana, kwa sababu kuna wakati alikuwa anazungukwa na box la wachezaji wanne. Ulikuwa unamuona Grant Kekana pamoja na Lebusa Mosa, na juu yao unamuona Teboho Mokoena na Aubrey Modiba, walikuwa wanamuweka kwenye kisanduku ambacho unaona anashindwa afanye nini, kwa sababu alikuwa hana partners wake ambao amekuwa akicheza nao mara kwa mara, Max na Pacome, kwa sababu Max kashalazimishwa arudi kuja kuisaidia timu kwenye kujilinda.
Ndio. Mokwena, yeah. Na kucheza nao mara kwa mara, yeah.
Kwa hiyo utamuona Azizi alikuwa na kazi hiyo kubwa, ndio maana Mzize pamoja na Musonda ilibidi wao wanafanya kazi kubwa sana, movement zao zisianzie kwenye zone number 14 kwenye D ya mpinzani. Movement zao zilikuwa zinalazimishwa kuja kushuka kuungana na Azizi, ndio kama inatokea counter attack walikuwa wanaanzia kwenye mstari mmoja akiwa Azizi, Musonda pamoja na Mzize.
Yeah.
Na unaona hata passes tatu ambazo zilikuwa ni penetration passes za Yanga kukaribiana na goalkeeper Ronwen Williams ambao mara mbili amekosa mabao Mzize na mara moja nafikiri ni Musonda.
Yeah.
Utaona zote hazikuwa move za mali ishatengenezwa imewafikia walipokuwa kwenye position. Utaona zote ilibidi wanakuja kujoin na Azizi ili kumpa support kwenye lile eneo. Kwa so far so good, nafikiri hata mwalimu Rulani Mokwena ame appreciate the way Young Africans wamecheza kwa kikosi ambacho nafikiri Sisco prediction yake huenda ilikuwa leo nitaenda kumdhibiti vipi Pacome, nitamfungua vipi Aucho, nitaziba upande wa kulia kwa Yao Kouassi, ili Azizi acheze lazima Pacome na Maxi nidhibiti.
Yeah. Yeah. Tena vipi Aucho?
Anakwenda kwenye mchezo anakutana na Mkude yuko kwenye sehemu ya Aucho, anakutana na Dickson Job yuko kwenye sehemu ya Yao, anakutana na Musonda ameingia kucheza sehemu ya Pacome.
Yeah.
Kwa hiyo unagundua tayari alikuwa totally na yeye ameshapata tunasemaje, ni kama ameshakuwa frustrated kiakili, amevurugwa. Lakini ni makocha ambao wanafanya assignment zao hata inapotokea emergency.
Yes.
Angalia na yeye ameanza mchezo akiwa katika dakika chache tu za mchezo, kiungo tegemezi wake Bongani Zungu akaumia, akasababishwa akafanya sub ambayo ilikuwa ni ya dharura, lakini still nimeshuhudia moja kati ya games bora kama ilivyokuwa kwa mchezo wa Simba jana.
Akaumia ya dakika 10 tu. Yes.
Sitaki kuamini kwamba quality imeamua hichi kilichotokea. Nachotaka kuamini kuna nafasi ambazo zilihitaji maturity, zilihitaji ukomavu wa kiakili. Huenda Mzize leo alitakiwa ameibuka shujaa, huenda Young Africans alitakiwa asafiri kwenda Pretoria ana mtaji wa mabao, lakini ndio hivyo, ilisipofungwa bao kwenye football tunasema zinazotokea zingine ni errors, ni makosa ambao makosa yako ya aina mbili. Kunakuwa kuna collective errors yale ya kitimu ama individual errors, makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo, lakini kwa pamoja na magoli aliyokosa, lakini kwa the way alivyo produce kiwango chake Mzize, binafsi mimi nimeridhika. Performance ya Djigui Diarra na defense line yake the best, kwa sababu Mamelodi walianza na striker wanne, brother, wako ugenini, hawakudhamiria kupaki basi, walidhamiria kushambulia, lakini mpango ulidhibitiwa katikati, kwa sababu walikuwa wakitoka defender wawili wakati ndo wanaanzisha mpira katikati, unapata viungo wanne, maanake wingbacks Khuliso Mudau pamoja na Divine Lunga, katikati unapata Mokoena na Ayende, wanakuwa wanne, wanabakia wanne ili kukaribisha watu 10 wa ndani.
Okay. Yes.
Wanne hao ndo Thembinkosi Lorch, alikuwa Lucas Ribeiro, alikuwa huyu Peter Shalulile, sio ndo walikuwa wanaanza kwenye eneo la juu.
Yeah.
Wachezaji kama hao wanne wanaokushambulia kwenye eneo lako, my brother, kudili nao defense yako inatakiwa kuwa na ukomavu wa hali ya juu.
Ndio, ndio. Ndio.
So bravo kwa vijana wa nyumbani kina Baka, bravo kwa Job, bravo kwa Mwamnyeto, bravo kwa Lomalisa. Walikuwa na usiku bora sana, lakini nani aliyekuwa anawapa guidance? Nani anawapa mwongozo? By the way, huna Aucho kwenye timu, by the way utakuwa na Diarra. Ndio maana tunasema unaweza ukawa na kapteni mmoja, lakini ndani ya timu kuna makapteni ambao wanafanya kazi kwa machozi, jasho na damu, kwa vitendo, kwa maana demonstrative leaders.
Okay.
Miongoni mwao alikuwa Diarra. So far so good. Ni faida kwao Sisco. Kama utaniuliza faida ni nini, nitakwambia wao wame keep clean sheet, wameondoka na clean sheet 0-0.
Yeah. Yes.
Faida inaweza kuwa ni moja, wakienda Afrika Kusini, sare ya mabao yoyote ile, 1-1, 2-2, 3-3.
Yote ile. 2 2 3 3.
UEFA walishaondoa sheria ya faida ya bao la ugenini, away goal advantage. Afrika bado tunayo.
Bado lipo
Kwa hiyo kama utafanikiwa kwenda kupata bao ukadhibiti, ukaruhusu labda, lakini sare yoyote ya mabao itakusababisha Young Africans kwenye nusu finali. Sare yoyote ambayo itafanana na hii ya leo, mechi itakwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty.
ya penati.
CAF hakuna dakika 120 kwenye hizi hatua za mtoano.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni advantage kama utaniuliza faida yao sasa kwa hicho walichokivuna leo, kwa nini watu wanashangilia? Ni kwa sababu mechi kipindi cha kwanza kimeisha, kina dakika 90, inasubiriwa second half ya kipindi cha pili, kwa maana ya dakika 90 katika jiji maarufu zaidi South Africa, na ndo jiji la kiserikali Pretoria, katika uwanja wa either Loftus Versfeld ama Lucas Masterpieces Moripe Stadium.
Bado dakika 90 ya kipindi cha pili. Ndio.
Naam.
Hakika ni uchambuzi mzuri kweli kweli. Hivyo ndivyo dakika 90 zilipata kuwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africans wakalazimishwa suluhu ya kuto kufungana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini. Lakini wacha nikuambie wewe ambao una biashara, lakini biashara yako bwana inahitaji upate pool table kwa ajili ya watu ambao wamezunguka biashara yako, wateja wako waweze kuenjoy. Bastan Nice ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mapool table ya kisasa kweli kweli. Kiwanda chetu bwana kinapatikana hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya hosteli Ubungo hiyo. Ukifika hapo bwana utaingia moja kwa moja kiwandani, utachagua bidhaa iliyokuwa bora kweli kweli, na kisha nafsi yako itaenjoy, wateja wako pia watafurahia. Faida ni nyingi, maana sisi ni kiwanda, kwa hiyo tunauza bei ya kiwandani, lakini pia usafiri kutoka unapochukua bidhaa mpaka nyumbani kwako mpaka kwenye biashara yako.
Ni rahisi mno. Kwa hiyo fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Nyakati zote ulikuwa nami naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru, bila kusahau tulikuwa naye Godlisten MURO mwamba kutoka upande wa kaskazini. Watu hatari kweli kweli hapo. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, ni hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.